Kuna aina nyingi za mafuta, sawa? Kuna aina nyingi za nini? Kuna aina nyingi za mafuta, na miongoni mwa hizo aina, furaha, mafuta ya furaha ni moja ya aina ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya furaha ni aina mojawapo ya aina za mafuta ya Roho Mtakatifu. Sawa? So kuna mafuta aina nyingi, na mafuta ya furaha ni moja ya aina za mafuta ya Roho Mtakatifu. Furaha inayotokana na mazingira huwa haidumu. Furaha inayotokana na mafuta ndiyo inayodumu. Furaha inayotokana na faida haidumu. Furaha inayotokana na mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo inayodumu. Furaha inayotokana na promotion haidumu, kwa sababu promotion ikibadilika, maana yake na furaha inatoweka. Furaha inayotokana na mipango kwenda barabara huwa haidumu, lakini furaha itokanayo na mafuta ya Roho Mtakatifu ni furaha ya kudumu. Furaha inayotokana na mhudumu kukuhudumia vizuri haitadumu, kwa sababu kesho anaweza akakuelekeza kwa ishara mahali pa kukaa na furaha ikafetuka. Kwa hiyo furaha inayozungumzia ya kudumu ni ile furaha inayotokana na mafuta. Furaha inayotokana na kusifiwa na mtu haitodumu, kwa sababu kuna siku huyo mtu atakuwa kitu ingine, maana yake furaha inayeyuka. Furaha inayotokana na chakula kizuri haidumu, kwa sababu kesho kitabadilika, utakutana na dagaa mmoja kwenye bakuli la maji na ile furaha itapotea. Si furaha ambayo inatokana na nyama umezikuta mezani hapo, hiyo sio nzuri. Furaha ya kudumu ni furaha inayotokana na mafuta. Wala furaha inayotokana na fedha haidumu, kwa sababu ukishazitumia ukabaki na 1000, maana yake furaha itashuka hadi kiwango cha 1000. Kwa hiyo furaha itokanayo na mafuta sio ya msimu. Furaha itokanayo na mafuta ni ya kudumu. Sijui unanielewa au? Furaha inayotokana na kuitwa jina zuri sio nzuri, haidumu. Furaha inayotokana na mafuta. Furaha inayotokana na marafiki sio nzuri. Furaha inayotokana na mafuta ndio nzuri. Sasa furaha ina nafasi kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu furaha itakuwezesha kumsikia Mungu. Lakini ni vizuri tukakumbuka kwamba furaha ni nguvu za mtu. Kwa hiyo kutoka kwenye furaha ni kutoka kwenye nguvu zako, si ndio watu wa Mungu? Nitakupa hilo andiko, lakini kabla ya kuangalia andiko ambalo linasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu, tuangalie kwanza Isaya 61 na mstari wa 3. Isaya 61 na mstari wa 3. Isaya 61 na mstari wa 3, kuwaagizia hao walio katika Sayuni, yani kwa Mungu, nyumbani mwa Bwana, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha. So kuna mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Ndio maana kuna mtu unamkuta yuko kwenye mapito fulani, lakini bado ana smile. Hii ni kwa sababu inataka mafuta kusmile kwenye yale unayopitia. Kuna mtu akiwa na deni la milioni 10 anamshangilia na kumsifu Bwana kama kawaida. Kuna mtu akiwa na deni la 50,000 church haendi, kanisani yani haendi kwa sababu ana deni la 50,000. Mwingine anadai milioni 200 akosi kumsifu Bwana. Tofauti kati ya watu wawili, mmoja ana mafuta ya furaha. Sijui unanielewa? Amen. Amen. Sasa inataka Roho Mtakatifu kuwa na furaha inayodumu.
Inataka Roho Mtakatifu kuwa na furaha inayodumu. Inataka Roho Mtakatifu kuwa na nini? Naomba usome pointi yako tena. Okay. Sasa nisikilize. Kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 na mstari wa 10. Nehemia 8:10 tusome. Furaha ya Bwana ni aha. Kwa hiyo shetani akiteka furaha ameteka nini? Na ukisha kuwa hauna nguvu, shetani atakupeleka usikotaka. Kwa hiyo shetani hawezi akafikia nguvu zako bila kwanza kuifikia furaha yako. Kwa hiyo furaha iliyoibiwa ni nguvu zilizoibiwa. Na kumbuka, adui hakuwezi kwa sababu ya nguvu. Ili adui akuweze, anatafuta kuarrest nguvu zako. Na ili kuarrest nguvu zako, anaarrest kwanza furaha yako, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa hiyo furaha iliyopotea ni nguvu zilizopotea. Ndio maana ni lazima kupakwa mafuta ya furaha, kwa sababu ukimaintain furaha, umemaintain nguvu. Furaha ni dawa. Furaha ni dawa na ni kibibilia, kwa sababu Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo furaha huponyesha, furaha ni medicine. Furaha humkinga mtu na maradhi. Kuna magonjwa ambayo kwa sasa ni yako yanapatikana kwa wingi sana. Nasikia pressure, stress, depression. Ni msongo wa mawazo ambao unachokonoa na hatimaye kuiba furaha ya mtu. Furaha yetu sababu yake na msingi wake unapaswa kuwa neno la Mungu. Hii ni kwa sababu Paulo akiwa gerezani kwenye Wafilipi 4:4, yani mtu yuko kifungoni alafu anawaandikia watu walioko huru, anasema furahini tena, nasema furahini, alafu siku furahini katika Bwana siku zote. So furaha inayotokana na Bwana haina msimu. Furaha inayotokana na Bwana haina msimu, ila furaha inayotokana na fedha ina msimu. Ndio maana kuna mtu ana amani wakati wallet imetuna au pochi yake hapa begani, atamsalimia kila mtu, hai, mambo, yani si salamu. Lakini huyu akiwa kwenye kifungo, yani huyu mtu aliandika ile andiko akiwa kifungoni, anatuandikia sisi ambao yani aliyoko kifungoni ana smile, walioko nje wanashauriwa na yeye kusmile. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Uliwahi kujua kwamba furaha ni ulinzi? Adui aweza akamwattack mtu mwenye furaha.
Ndio maana kuna watu wanaenda kwa madaktari, daktari anasema kweli unaumwa, lakini tumeshindwa kujua ugonjwa ulionao, labda ukafanye kazi moja kwa siku, akisha unacheka mara 7. Na kwa sababu ni mkoloni nyumbani, inabidi anajifungia chumbani au chooni anacheka mwenyewe. Kwa sababu mtoto akikatiza akiwa anacheka anambia, "We, usije ukafikiri mtoto atakuheshimu kwa sababu mara zote unakuwa mkali kwa mtoto." Na nafikiri ni miaka ile ndio wazazi walikaa na watoto kikoloni. Siku hizi generation imechange kwa sababu mtoto wa miaka 10 anaweza kumzuia baba yake kuuza gari au mti. Ukusikia baba alitaka kuuza mti mahali fulani, nisinyoshe kidole. Mtoto akaa kwenye huo mti akasema hutauzwa. Hatujui kwa nini anauza sisi kama familia. Mtoto wa miaka 12. Mtu achezoa anawasha anasema nikate mimi. Mpaka leo ule mti upo salama. Kwa hiyo mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Ukoloni umeisha. Amen. So furahini katika Bwana siku zote, sio baadhi. Kwa hiyo furaha ya kiungu ina flow 24 hours. Hii ni kwa sababu ni rahisi kupata ubunifu unapokuwa na furaha. Yaani ni rahisi kubuni vitu unapokuwa kwenye dimbwi la furaha. Na ili utake kujua kama hii ni practicable, inatendeka, go and try. Mara nyingi huwa unabuni vitu vizuri unapokuwa na furaha. Lakini again, furaha ni mazingira rafiki ya Roho Mtakatifu kusema na wewe. Anyway, acha tu kuna siku utaelewa ninachokisema. Kwa leo hauko tayari. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa vizuri? So furaha inakuwezesha kuwa mbunifu. Umeshaandika point. Lakini furaha ni mazingira rafiki ya Roho Mtakatifu kufanya nini? Kusema na. Ndio maana adui saa 24 anatafuta tu joy. Anatafuta tu furaha yako. Kwa sababu anajua akifunga furaha amefunga nguvu zako. Na akifunga nguvu zako atakupeleka usikotaka. Ndio maana nasikia mtu anakuambia, mtumishi, nikaota nikaambiwa kula yalikuwepo mayai salama na yaliyooza, nikaambiwa kula yaliyooza, kula. Mtumishi, nikala haraka haraka. Yaani maana yake ni powerless. Yaani mtu wako ndani hana nguvu, kwa hiyo anapelekwa asikotaka. Na hizo nguvu zinapatikana kwenye furaha. Kwa hiyo furaha inahifadhi, inalinda, lakini pia inakufanya ku maintain na kutunza nguvu zako za mtu wa ndani. Haleluya. Na furaha ambayo nazungumzia sio furaha ya kisaikolojia, sio furaha ile ya feelings, ni furaha ya kiroho. Sema Roho Mtakatifu, nipake mafuta maalum kwa ajili ya furaha maalum. Nipake mafuta maalum kwa ajili ya furaha maalum. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Omba sasa, mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipake mafuta maalum, nipake mafuta maalum, nipake mafuta maalum ya furaha, nipake mafuta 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 ya furaha kwa jina la Yesu Kristo, nipake mafuta ya furaha kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, nipake mafuta, nipake mafuta ya furaha kwa jina la Yesu Kristo, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta ya furaha kwa jina la Yesu Kristo, nipake mafuta, nipake mafuta ya furaha kwa jina la Yesu Kristo, nipake mafuta, nipake mafuta. Naomba uinue sauti yako tafadhali. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya furaha. Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya furaha. Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya furaha. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Masakatakabaye. Nipake mafuta ya furaha, nipake mafuta ya furaha. Nipake mafuta ya furaha, nipake mafuta ya furaha. Libagasota kabaye. Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya furaha. Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya furaha.
Roho Mtakatifu nipake mafuta ya furaha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.